Tulivyopitia kwenye barabara zetu ambazo tumepita hapo nyuma, tukianza na Dumila Mikumi Kilosa, tumejionea baadhi ya maeneo ambayo yameathiriwa na mvua kwa sehemu kubwa. Maeneo ambayo tumeyapitia kwa haraka haraka na tumeona tumeyarekebisha ni Miombo Ulumuma, ambapo paliathiriwa sana na mvua kipindi cha nyuma kama tulivyoenda kujionea pale, na tukaenda daraja la Mkondoa ambalo liliwa ile approach ile mwanzoni, lakini baada ya kupata wakandarasi wametusaidia pia kutengeneza ile eneo na kurudisha katika mawasiliano ya kurudi katika hali yake kama mwanzo ilivyokuwa. Lakini baada ya hapo tumeenda ile barabara ya Chakwale Ngiloli Iyogwe ambayo tumejionea baadhi ya madaraja ambayo ya Chakwale na Nguyami ambayo yapo kwenye mpango wa kujengwa karibuni baada ya viongozi wetu mbalimbali kupita yale maeneo na kujionea hali ilivyo, tukapata fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja ya Chakwale na Nguyami. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kututengea fedha za kujenga yale madaraja mawili ya Chakwale na Nguyami ambayo hata sasa TANROADS Morogoro tumeshaanza hatua za awali za hatua za manunuzi ili kumpata mkandarasi ambaye atajenga yale madaraja mawili kwa haraka kama tulivyoelekezwa na viongozi wetu. Ya pili, tupo hapa eneo la Bwage ambalo ili eneo daraja la Bwage lilisombwa na maji likatitia upande mmoja apartment. Apartment ambayo baada ya kutitia upande mmoja ikabidi sasa kama ofisi tukafanya juhudi za kutengeneza diversion ya kudumu kidogo. Baada ya hapo tukipata fedha tutengeneze structure ambayo itasaidia mawasiliano kurudi katika njia yake ya awali kama ilivyokuwa hapo mwanzo, mawasiliano yaendelee katika hii barabara iliyopo kwa sasa. Kwa sasa kama unavyoona barabara ya diversion iko vizuri na mawasiliano ya kutoka Tuliani kwenda njia ya kwenda Tanga yapo nayo yanaendelea vizuri. Lakini kwa sasa kama TANROADS tunaendelea kusubiri fedha itupate kwa ajili ya kujenga hii structure ya kudumu. Na Mjonga kama mlivyoona, Mjonga nayo ilizolewa na maji baada ya mvua kubwa kunyesha kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa tumeshaweka vyuma ambavyo tumeanza kumobilize vyuma kwa ajili ya kurudisha mawasiliano ya daraja lile ili kuwezesha mawasiliano ya pande zote mbili yaendelee kama kawaida hapo kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hali mnavyoona sasa, TANROADS Morogoro bado tunapambana kurudisha barabara katika hali zake kama ilivyokuwa awali, na kila mmoja kama mnavyojua, kila mlipopita mnaona kila sehemu watu wametawanyika hivi. Hata mkienda ofisini hamwezi kumkuta mhandisi yupo ofisini kwa sasa, wote wako site kurudisha njia ambazo zilikuwa zimeharibika kwa muda wa kipindi cha mvua, kurudisha katika hali yao katika mawasiliano. Kwa kweli sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kutengea hizi fedha kurudisha mawasiliano ya kila network ambayo ya Morogoro ambayo imeathiriwa na mvua. Hivi karibuni Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliwasili mkoani Morogoro na kujionea uharibifu wa mvua zilizonyesha kwenye baadhi yetu ya madaraja ikiwemo Chakwale na Nguyami ambayo amejionea. Baada ya kujionea, akaagiza TANROADS ichukue hatua za haraka kuyajenga yale madaraja, na hata sasa tunavyosema hapa ni kwamba TANROADS kama Morogoro tumeshatangaza zabuni ya kumpata mzabuni mkandarasi kwa ajili ya kujenga yale madaraja mawili, na baada ya muda mfupi tukishampata, nadhani ujenzi wa madaraja yale mawili utaanza.
Kwa hiyo kipekee kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo pekee kabisa, kwa sababu kwenye madaraja haya tulikuwa tunahangaika sana. Kwa mwaka huu yako magari mengi yameenda, lakini wako watu mbalimbali wamekufa kwa ajili ya mito hii.
Vile vile nimshukuru sana hata mbunge wetu ndugu Ahmed Shabiby kwa jitihada zake pekee za kupigania madaraja haya. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu alikuja waziri hapa akatuelekeza kwamba madaraja haya yataanzwa kujengwa. Kwa hiyo kitu hicho tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika muda mrefu sana kwa ajili ya kuvusha wagonjwa, watu mbalimbali walikuwa wanahangaika kwenye maeneo haya. Lakini sasa hivi tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli huyu rais ni rais wetu, rais wa wanyonge. Ametuona kwa haya madaraja ya hapa Nguyami, daraja lile la Chakwale, yote haya ni vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua sana. Kwa sisi wakulima tulikuwa tunashindwa hata kuuza mazao yetu kwa sababu ya haya madaraja. Kwa hiyo madaraja haya yakijengwa, uchumi wetu nao utakuwa, kwa sababu mazao yetu tutayapeleka sokoni, tutauza mazao yetu kwa bei ambazo zitakuwa ni bei nzuri, tofauti na tunavyouza hivi sasa. Kwa sababu kwa madaraja haya magari yanashindwa kupita, gari likipita magari mengi yamesombwa na maji.
Yaani kiufupi, hili daraja lina changamoto kubwa sana. Yaani mojawapo magari ikipita, yani ikifikaga wakati ule wa mvua, magari yanapokuwa yanapita mara nyingi, yani maji nani, mto ukishajaa maji yanananilii yanasomba magari, hata hivyo tayari yanasababisha ajali ambazo hazitarajiwi kwa muda huo. Kwa mtu anaweza akasema hapa, akaambiwa maji hapa ni madogo, ananani apite, akishafika kati ndio vile gari linafanyeje, yani linazolewa, mengine yanachimbiwa hadi chini ya ardhi hapo, maana yashachimbiwa magari mengi sana. Yani namuomba mama atusaidie sana kutokana kwamba yani hapa darajani yani kuna changamoto kubwa sana, yani za pikipiki, za magari, kwa ni changamoto kubwa sana. Kutokana kwamba hapa watu wa pikipiki wenyewe wanaonaga ni changamoto, kuna watu wao wanasimamia hapa wanadai 500 500. Kwa hiyo likijengwa litawasaidia hata wale wanaotoaga 500 500, buku zao zinakuwa zimeshaondoka hizo. Kwa hiyo mama atatusaidia sana, yani tunamuomba sana kwa sababu hili daraja limeshakuwa ni kero, yani kwa wananchi wote. Sisi sasa hivi tunamshukuru kwa kutangazia kwamba anatuanzishia ujenzi. Kwa hiyo yani tunamuombea sana, na hili daraja tunaomba lianzishwe kwa haraka ili liweze kumalizika kwa wakati, ili hawa watu wenzetu wa usafiri wa magari, wa pikipiki, hata sisi watu wa hapa makazi ya nyumbani hapa Nguyami tutakuwa na sisi tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mama atusaidie sana kwa hilo.
Changamoto inayotukumba katika hii barabara ni hususan haya madaraja. Kuna la Chakwale, ukiacha la Chakwale kuna hili la Nguyami, na ukiacha la Nguyami kuna sehemu ya mbele mbele kidogo pale Matale kidogo inatupa changamoto, kwa sababu inatupa changamoto sisi madereva. Kama mto Nguyami hapa tumepoteza magari, imetupa hasara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tusaidike na hii changamoto, watutoe katika hili changamoto, kwa sababu huwa tunapata shida sana. Tunashukuru kwa serikali kutangaza hii tenda ya kutengeneza madaraja. Kwa sababu tutashukuru endapo atakapoanza kazi, na sisi tutafaidika na kitu ambacho kwamba tutakachokiona kitakachotengenezwa, kwa sababu huwa wafanyabiashara wengi wanalalamika sana kuhusu masuala ya barabara, magari yanashindwa kuingia, kutoa mazao kupeleka sehemu husika. Kwa hiyo nashukuru tutafaidi na tutashukuru sana endapo watakapotutekeleza au watakapotekeleza huu mradi ambao kwamba watauanzisha wa kurekebisha hili daraja.
Kero ambayo ilikuwepo kwa muda huu hususan daraja limekuwa kero muda mrefu. Limekuwa muda mrefu, tumepoteza ndugu zetu, na isitoshe kupoteza ndugu zetu hapo hapo gari hii barabara kwa muda huu ni kubwa kiunganishi kutoka wilaya ya Gairo kwenda wilaya ya Kilindi, na tayari asilimia kubwa mazao ya wilaya ya Kilindi yanategemea barabara hii. Kwa hiyo imekuwa ikiwa na shida sana hapa, hususa watu wanapokuwa wanataka kusafirisha mazao yao. Nichukue fursa hii kumshukuru Rais Samia na pia Bashungwa alivyokuja baada ya muda wa miezi miwili iliyopita, alikuja kuangalia changamoto ya hapa Nguyami, na nimshukuru mkuu wa wilaya pia. Changamoto zilizotokea ambazo magari yalikwama hapa, siku moja alikesha hapa, tulikesha naye mkuu wa wilaya mpaka kiasi kwamba aliondoka saa 9, na changamoto iliyokuwa kubwa, ina maana kwamba kijiji kilishindwa kuhimili watu waliopo ng'ambo na walioko huku Magari yaliyopo kule na magari yaliyopo huku. Lakini baadaye Waziri Bashungwa alivyosikia hii kero, kwa kweli tunashukuru na tayari tunamshukuru Samia Suluhu kwa kutengea fungu kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Tunashukuru sana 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 serikali, na tayari changamoto zipo nyingi. Tayari tuna wanafunzi wanaotoka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili wanapata shida. Unaweza kukuta maji haya yanakaa wiki moja, huku mikondo ipo kama minne, lakini hapa unaonekana ni moja, lakini huku juu ipo minne. Kwa hiyo unaweza ukakuta changamoto iliyopo mikondo ile inaweza ikachukua hata wiki moja, wanafunzi wanakosa elimu. Na tayari hata muda fulani mkuu wa wilaya alituambia kwamba jamani, fanyeni mchanganuo walau watoto walioko upande huu waende wasome shule ya Chakwale. Lakini baadaye vijana wa kijiji cha Nguyami wakaamua kujitoa muhanga, kudamka asubuhi na kuwabeba watoto kila asubuhi na kila wanavyorudi shuleni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nishukuru serikali ya Samia Suluhu na waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa kwa kuja kuliangalia hii changamoto na kuja kushanganua. Kwa kweli tunashukuru sana serikali.